Sema, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza, na halafu tunaambiwa sisi tunamfuata kwa mara ya pili. Qul, sema, inni nuhitu, hakika mimi nimekatazwa, anaabudu alladhina tad'una min duni llahi, kuwaabudu wale mnaowaomba dhidi ya Mwenyezi Mungu, mimi nimekatazwa. Mtume salama anaambiwa aseme wazi wazi, atangaze bila ya kusita, bila ya ati ati, kwamba yeye amekatazwa kuwaomba wanaoabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu, kakatazwa. Sasa ikiwa mtume kakatazwa, tena mimi na wewe itakuwa vipi? Hapa hapa nataka angalizo. Siku moja Dar es Salaam pale kwenye mijadala ya watu wa dini mbalimbali, baina ya hasa dini yetu ya Kiislamu na hawa watu wa dini ya pili inayofuata hapa kwetu Tanzania. Siku moja alitoa hoja mtu mmoja katika upande wa pili akasema, nyi Waislamu mnakubali kuwa Yesu, yani Nabii Isa, kazaliwa bila ya baba, na hakuna mtu yote katika sisi aliyozaliwa bila ya baba, na jambo kubwa ni hilo. Sasa mnaona shida gani kumwabudu? Si mnakubali kazaliwa bila ya baba? Sasa kwa nini mnapata shida kumwabudu mtu wa ajabu namna hiyo? Anajaribu kutoa hoja ya kiakili. Sasa hawa watu wetu wa mistari mistari, wao tena mkifika huko hawawezi, maana wale washazoea mpe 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 mpe. Wakaniita mimi, ShkMsabaha, njoo msikilize huyu. Nikamsikiliza. Sasa unasemaje? Nikamwambia haya, sisi kwetu Waislamu suala la kuabudu hatuliamui sisi kwa akili zetu, linaamuliwa na mwenyewe aliyetuumba. Sasa kama aliyetuumba akasema tusiabudu yoyote isipokuwa yeye, sisi tunafanyaje? We mtu kakukaribisha nyumbani kwake, pana viti, akamwambia kiti kile usikalie, kalia hivi tu, utafanya nini? Utashindana na mwenye nyumba hiyo na kiti chake? Sasa yeye ndo mwenye ulimwengu na yeye ndo aliumba kila kitu, akatuumba na sisi, halafu akasema msiabudu yoyote isipokuwa mimi. Tena sisi tunafanyaje? Tutakuwa na adabu kweli tukaabudu kwingine? Sisi tumekatazwa, hata Jibrili asiabudiwe, hata Muhammad sallam asiabudiwe, aabudiwe Allah peke yake. Ndio hilo tuloamrishwa sisi. Kwa hivyo sisi tunafuata amri ya Mwenyezi Mungu, si kwamba tunafuata akili zetu. Ungewaachia watu wengine wangeabudu dhakari za baba zao, si ndio mbegu ilikotoka? Nasema hapa ndo napaheshimu, kama si mzee huyu kufanya kazi mimi nisingekuja duniani. Haya, ukiziachia akili zichague vya kuabudu, kila mtu ataabudu anachokiwa na yeye, si balayo? Alochimba madini pakatoka dhahabu akatajirika, atafanyaje? Sio atakwenda kuabudu mgodi. Alosoma akapata shahada degree chuo kikuu, ndio maisha yake yakawa mazuri, sio atakwenda kuabudu pale alipopata degree. Hasa tutakuwa na aina ngapi za ibada tukiwachia watu kila mmoja aabudu anavyotaka? Qul inni nuhitu, sema hakika mimi nimekatazwa, anaabuda kuabudu, alladhina tad'una min dunillahi, wale mnaoomba dhidi ya Mwenyezi Mungu. Lamma jaani albayinatu, pale ziliponijia hoja za wazi kabisa kwamba nisimwabudu isipokuwa Allah, mimi siwezi kubadilisha msimamo, hakuna compromise. Na hii ndo ile ile inayotuthibitishia sababu nuzuli ya qul ya ayyuhal kafiruna. Sasa makafiri waliwahi kupeleka ujumbe kwa Mtume Muhammad sallam kumwambia, haya sisi tutakubali Mungu wako mmoja, lakini tukubaliane tu, mwaka mmoja basi uabudu kwetu na mwaka mmoja tuabudu kwako, tufanye ibada msharaka, ushirikiano wa kuabudu, tumwabudu Mungu mmoja mwaka mmoja, alafu mwaka unaofuata tuabudu miungu wengi. Ikaja aya lakum dinukum waliyadin. Hakuna mwafaka katika hili. Sisi kwetu swala la kuabudu Mungu mmoja halina mwafaka na jambo jingine, ni hilo hilo tu, lazima abudu Mungu mmoja.